Kuna kuua sio tu kwa kumchinja mtu, kwa kumchukia ndugu yako, kwa kumwombea mabaya ndugu yako, kumuwazia mabaya ndugu yako. Anazungumza kwamba kwa kumchukia ndugu yako. Anasema amesikia neno linasema usiue. Yeye anasema hapana, nazungumza zaidi ya hapo. Yaani kabla mtu hajaua kuna process ilitangulia. Alianza kumchukia, alianza kutomfurahia kabisa. Nilikuwa naongea na baba mmoja alifanya attempt ya kumuua mkewe. Nikawa naambia, okay, nini kilikusukuma? Natamani kujua step ambazo ulikuwa nazo. Akawa ananieleza. Unakuta kwamba kulikuwa na ghadhabu zimetangulia. Alimfuta kwenye moyo. Kwa hiyo alishamuua kwenye nafsi yake, kwenye moyo wake. Alichokuwa anakifanya wakati ule, alikuwa anatekeleza kile ambacho alishakifanya miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja uliopita. Na ndio maana usimbebe mtu ukaanza kumchukia. Hapana. Huwa naambia wanandoa, anasema hivi kwamba usiruhusu kuta zianze kuota kwenye familia yako kabisa. Usiruhusu kuta. Unapoona kuna dalili ya ukuta unajengwa, ubomoe haraka unaokutenganisha na mwenzi wako, kwa sababu ule ukuta unaweza ukaota kwa kiwango ambacho mtakuwa hamuonani hata kama mnaishi pamoja, kwa sababu nafsi zinakuwa zimerepel, moyo umerepel kabisa, akili imerepel, havikutani, hisia zimerepel, havikutani tena. Yaani hakuna usmaku tena, kwa sababu kuna ukuta umetenganisha. Kwa nini? Mahusiano mabaya hutengeneza ukuta. Ule ukuta unapokuwa mkubwa, na kuna kuta ambazo zinajengwa ambazo hata ukibomoa kwa nyundo hazibomoki. Kuna kuta ambazo zinataka ulete nini? Ulete mashine kubwa kabisa. Sasa kuna kuta za namna hiyo kwenye mahusiano, kuna kuta za namna hiyo kwenye nafsi ya mtu. Na hizo kuta hazijengwi siku moja. Kuta za namna hiyo ambazo ni very concrete, hazijengwi kwa siku moja. Kuta za namna hiyo zinajengwa for years, zinajengwa kwa kipindi. Hizo kuta ni kuta ambazo zinabeba uchungu, na ule uchungu unakuwa hauachiliwi. Hakuna kusamehe huko ndani kabisa. Unabeba, leo anakukosea, unaendelea kubaki nacho. Kesho anakukosea, unaendelea kubaki nacho. Ukienda kule ambako mimi natoka, watu wanajinyonga. Na moja ya sababu ni hiyo kwamba hawazungumzi. Unamkosea na kuchekea, lakini nafsi yake imegoma. Kwa hiyo kuna ukuta unatokea, ukuta unazaliwa, afu unakuwa ni mkubwa, unakuwa una nguvu kiasi kwamba hawezi tena mtu kuubomoa kwa wepesi. Mungu akupe neema, usiwabebe watu. Haleluya.